Unajua ni nini? Nilivyokuwa naweka ahadi ya kukatwa kipande cha kalio kimoja, nilikuwa nina uhakika kuwa Simba atafungwa. Kwa hiyo ndio maana naweka tena ahadi hii mwitunzi. Naanza na ahadi ya kwanza. Simba akichukua kombe la FA, eti FA kashatolewa. FA atachukua kichwa cha Murapa comedy. Simba mechi tatu zinazokuja za ligi zote akizifunga, hajafungwa hata hii. Naomba washabiki wa Simba wataponiona wanimwagie asidi kituo cha polisi, na serikali isingilie, na Umoja wa Mataifa isingilie, na haki za binadamu asingilie.
Sio kwamba watatoka na hasira hapa na wataweza kuperform hizo mechi tatu.
Mechi tatu zote akizifunga, mechi hizi tatu, Azam sio na nani na nani, yaani nakwambia akifunga mmoja wanifuate kwa William pale, waje na kisu kinoe, wanichanje chanje kwanza, wachukua asidi wanimwagie mpaka mdomoni, na
Dodoma Jiji, tuna Dodoma Jiji.
Yaani Simba kwa maana hiyo uko tayari kufa.
jamhuri isingilie. Kwa hadi nataka niwaambieni ukweli watu wote mnaoniona kwenye habari. Mimi naongeeni ukweli. Simba inavyokuwa mbovu mimi naingiza pesa nyingi sana mpaka nimenunua kiwanja kwa ajili ya Simba mbovu. Simba ikifunga mimi nakuwa maskini. Kwa hiyo nashukuru Simba kuwa mbovu, viongozi wa Simba zidi kukula mahera, msisajili ili mimi niwe tajiri baba Rabiat.
Hakuna kitu cha Simba itasajili.
GB 64 yuko ndani sasa hivi, unazungumziaje?
Serikali ikosei kama imemkamata kwa ajili ya usalama. Nakwambieni kitu. Mfano kama wewe umempiga mtoto wa watu umemuua. Sasa inabidi serikali ikuweke kwanza ili watu ndugu wasije wakakuua. Kwa GB alichokisema, na maana serikali imemweka kule wasije wale wakampitia kwa nyuma wakamfanya hata kitu mbaya.
Kwanza hizi timu mbili Simba na Yanga ni serikali.
Kwa nyuma. Kwa hiyo GB yuko kwenye usalama. Serikali ikosei na ikikamata inafanya haki.
Kwa mmewafunga mbili kwa ajili ya kumuonea huruma aliyoko ndani.
Kocha amesemaje? Hawa tusiwapige tano, kaburi zitajaa Tanzania za wana Simba. Kwa hiyo tumewapiga mbili ili waseme sasa tumefungwa mbili, mbona tulipigwaga nyuma tano mbele leo mbili. Kwa
Wanasema mechi walimiliki wao, ila tu magoli yako ya mapema yale ndio yaliyokuokoa chini ya kichapo.
wewe ukiangalia kikosi cha Yanga ndio mpira tuliocheza na Mamelodi, ndio mpira tuliocheza na Simba raundi ya kwanza. Tumecheza chini ya kiwango.
Umezidiwa.
Tumecheza chini ya kiwango.
Umezidiwa japokuwa umenifunga, umezidiwa.
Nawaambieni ukweli, kilichobaki sasa hivi.
Simepata goli moja.
Subiri basi. Kilicho cha sasa hivi kilichobaki, Simba asiposajili. Wallahi wa billahi Simba mpaka miaka 35 ndo humu ndani ndo utakuja kunifunga.
Unamzungumziaje Fred aliyeminya hadi kipa wako na kufunga goli zuri?
Wa wapi? Wa Simba? Mimi Simba wachezaji wote wamezeeka, ndugu mwandishi wa habari, hakuna mchezaji. Itafikia hatua mpaka hata huyu unani shabiki wa Yanga huyu kigeregere, wa bora hata wamsajili anaweza kawasaidia. Sasa naongea cha mwisho. Tofautisha wachezaji na raia. Wachezaji wa Simba ni raia, wachezaji wa Yanga ni wachezaji. Chama alikuwa mchezaji, sasa hivi kawa raia. Kibu Denis ni raia. Sasa hivi tunacheza na raia sisi.
Mkandaji yule alikukanda lakini.
Hakuna cha ukandaji, kiwango kimeisha, aenda akasajiliwa Kagera.
Labda na kanda ngano. Labda na kanda ngano.
Nani? Wani wote washabiki wa Simba, hata mama ntilio akiingiza kikosi, Simba anafungwa. Ndugu mwandishi wa habari, wewe utakufa amia utamu Yanga.
Wewe hata unipe milioni 100 siwezi nikamia Yanga.
Unamzungumziaje Ahmed Ally?
Ahmed Ally biashara imeisha, hana chake.
Anabembeleza kama nini wana Simba?
Kama meli ya Titanic na watu wale wanapiga kuwabembeleza marehemu watarajiwa.
Akina Wile.